Mchezo umetamatika, ligi ya mabingwa Afrika, mchezo ambao Young Africans amekuwa ni mwenyeji wa mchezo na mgeni ni Al Ahly kutokea Misri. Sare ya 1-1, wametoshana nguvu kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Nazungumza na Movich mzee wa Fact, lakini kabla ya Movich, Danjo, njoo kidogo kidogo, maoni yako kidogo tu. Yanazungumzika.
Hii jamani.
Mambo mzima.
Poa. Mzima.
Movich njoo, njoo njoo msaidie dada usema hapa, at least atajisikia vizuri. Usimtenge, usimtenge.
Oh, Black vipi?
Poa.
Anaogopa.
Unaogopa nini? Au vaa miwani basi kama unaogopa.
Au msaidie.
Jamani, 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 msifanye.
Vaa miwani basi.
Hii itakupa confidence. Kwema lakini mchezo umeisha kwa sare ya 1-1.
Wema.
Matokeo haya sio mazuri sana kwa mashabiki wa Young Africans. Nataka uniambie kwa mtazamo wako, unaiona timu yako ikifanikiwa kuvuka hatua ya makundi?
Naiona.
Okay. Michezo inayofuata ushindi upo.
Ushindi upo. Kama tumeweza kutoa no draw hawa na ni timu kubwa na sisi wenyewe tunaweza huko mbeleni.
Kwenye sare ambayo umepata leo, unafikiri nini ilikuwa tatizo mpaka kupata matokeo haya?
Tatizo yani hapo.
Au kulingamua? Maana kuna muda nimekusikia unasema Azizi ilibidi atoke. Movich njoo tuendelee ndugu yangu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam ndugu yangu. Kama ulivyo msuli ulikuwa kidogo tu pa.
Ukoi fulani.
Msuli ulikuwa kidogo tu ndugu yangu, lakini Pacome katuheshimisha, tumeukunja tena. Yes.
Sare ya 1-1 nyumbani. Kwenye michezo miwili ya makundi, hatua ya makundi ambayo mmecheza mpaka sasa hivi, mmeambulia alama moja ya sare ambayo mmeipata. Unapata picha gani?
Sina picha ambayo inakuja ni ugumu kwenye kundi letu unazidi kuongezeka, kwa sababu leo kama tungeweza kupata matokeo ya pointi 3 ni kama grupu lingeanza upya, kwa sababu kila mtu angekuwa na pointi 3, lakini mwenzetu kashapata na pointi 4, sisi tuna pointi 1. Angalau tumetetea ile heshima yetu, kwa sababu kama tungepoteza hali ingekuwa mbaya, lakini bado kuna mechi ambazo zimebaki, takriban mechi 4 ambazo tunaweza tukajipanga vizuri tukapata matokeo kwa mbeleni.
Man of the match kwako?
Mi kwangu naondoka na Pacome kwa sababu yeye ndo ambaye amesababisha goli na ambaye amerudisha matumaini katika klabu ya Yanga. Sidhani kama nitamchagua mchezaji mwingine, lakini so far leo Mwalimu Gamondi kuna namna fulani ambayo sabu zake zile ni kama mashabiki wengi kila unaomuuliza kwa nini Mauya kaingia, pengine labda timu ingekuwa inashambuliwa zaidi tungehitaji mtu kama yule, lakini kama mimi pendekezo langu nilikuwa nategemea kumuona mtu kama Morocco au Skudu, tuingize winga ambaye anaweza kutoa pressure kwa Al Ahly. Al Ahly ukimshambulia ni mtu ambaye anakaa nyuma, kwa sababu tunafahamu vilabu vya Kiarabu vikija kucheza away, moja ni kujilinda, lakini ukikuangalia kama wewe mwenyewe uweki mashambulizi mazuri basi atakushambulia wewe. Wamepata goli, lakini umeona ile goli ambayo tumeenda kuchomoa 1-1, tukarudi katika ile hali ya kuwashambulia. Mwisho wa siku dakika zilikuwa chache. Kama tungeanza kipindi cha pili, mtu kama Stefan Kiazizi leo hakuwa katika game yake, ni kama vile alikuwa anatamani kufanya vitu vingi lakini mwili umechoka. Sabu yake tungemuingiza mtu Mudathiri ambaye angetupa balance nzuri eneo la katikati, lakini pia Mudathiri tunajua ana uwezo wa kufunga mita kuanzia 10, 15 kwenda mbele. Tunaona kuna nafasi ambazo Aucho alikuwa anazipata, lakini sio mpigaji. Kwa hiyo so far ni timu ambayo tumecheza nayo ni kubwa, na wachezaji wetu hawa ni wachezaji ambao wametoka kutuheshimisha, tusiwakatie tamaa. Yanga hii huwezi kuikatia tamaa mpaka pale game zote 6 zitakapoisha. Kwa hiyo pengine tuna pointi 1, tukaenda kwa Medeama tukapata pointi, tukarudi hapa tukapata pointi. Yule ambaye unamuona kama shughuli yake imeisha ndio yule ambaye anakuja kumaliza na kufuzu hatua ya robo finali.
Wakati mchezo unaendelea, kuna baadhi ya mashabiki unasikia majukwani wanampigia mwalimu kelele.
Yes. Yeah.
Substitution, fanya mabadiliko. Aziz Ki.
Yeah.
Uliona kuna ulazima wa Azizi kumaliza dakika 90 ama kwa mtazamo wako ulikuwa unatazama afanywe mabadiliko?
To be honest, Azizi hakuna mtu ambaye mwenye kuangalia mpira na kujua football ambaye angetamani kumuona Azizi amalize dakika zote. Tunaongea ki football kwa sababu Azizi ni kweli mchezaji mkubwa, lakini ni mchezaji ambaye anakupa katika zile moment ambazo huwezi kuzitegemea. Kwa mfano, Azizi anaweza kufumba na kufumbua akakufunga, lakini katika foul anaweza ni mzuri sana katika kupiga ile mipira ambayo imekufa, lakini Azizi ni mzuri pia kwenye kutengeneza mipira, kutengeneza assist. Lakini Azizi huyo leo umeona akapoteza pasi nyingi, lakini ni sio mzuri kwenye ukabaji. Umeona kuna pasi ambayo alipoteza, Diarra akaenda kusave.
Hiyo ilikuwa tayari tumetoka mchezoni, lakini kwangu mimi nilikuwa nategemea sabu ya Azizi iwe ya mapema sana, kwa sababu mwenyewe unamuona tu mchezaji leo hayuko katika kiwango, na sabu yake ilikuwa ni Mudathiri, yani ilikuwa clear kabisa mweke Mudathiri, kwa sababu Mudathiri kwanza atasaidiana na Aucho vizuri, lakini Mudathiri ni daraja ambalo anaweza kutoa mipira nyuma na kupeleka kwa mshambuliaji. Kwa hiyo ilikuwa ni sabu ambayo yenye ulazima wa kutoka, lakini mwalimu kuna namna ambavyo unajua, tusiingie kwa wataalamu, kuna namna ambavyo aliona yeye mwenyewe sabu zake, lakini kwangu mimi Mudathiri, Morocco ni mechi ambazo sabu ambazo zingeweza kutulipa. Yes.
Watani nao wamecheza leo Movich, umeona? Au hujaangalia ule
Siwezi kuongea uongo. Nimesikia tu matokeo ya bila bila.
Hujaangalia? Mimi nimekuona ulikuwa unaangalia.
Hapana, mimi sijaangalia ndugu yangu. Bila bila bado tuna safari ndefu ndugu yangu.
Movich.
Eh?
Au nionyeshe video yako? La, nionyeshe.
Amna, sijaangalia bwana.
Nionyeshe video.
Amna, sijaangalia bwana. Sikasuluhu. Kama sisi tumesuluhu.
Anye mmesare.
Sisi tumesale, of course tumefungana. Wale wamesuluhu bila bila. Yes. Kwa hiyo mimi naamini sasa hivi ni muda kila mtu apambane na hali yake. Sisi tunaangalia katika group letu namna ambavyo tutaenda katika mechi yetu hii ya tatu, na wao nafikiri wanaenda kwa Wydad waangalie. Kwa hiyo mwisho wa siku tutakuja kupigana hesabu nani kafuzu, nani kabaki nyumbani.
Mnajiona hatua ya robo finali.
Yes. Gaga
Mtani unamuona?
anaweza kwenye mpira kuna mambo mengi.
Mbona kigugumizi?
Umesikia?
Twende moja kwa moja.
Yes. Kwangu mimi Yanga naiona, lakini kwa Simba sioni, kwa sababu morali ya wachezaji wa Simba, namna kikosi chao na grupu lao jinsi lilivyo.
Mtani unamuona?
Unatoka unaenda kwa Wydad, Wydad ambaye katoka kupoteza pale nyumbani, unarudi naye unaenda kwa ASEC. Ni timu ambazo zina changamoto kubwa, lakini kwa Yanga morali ya wachezaji jinsi ambavyo tunaona tuna matumaini mengi sana, kwa sababu wachezaji umeona kama hivi, ingekuwa ni Simba kashafungwa goli moja, trust me, kwa kikosi chao cha sasa hivi shughuli ingekuwa imeisha. Achana na ile michuano ile ya mjomba kaondoka shangazi kaja, African sijui Football League ile, achana nao. Hii hapa, yani ingekuwa Simba kafungwa, sidhani kama angeweza kuchomoa, lakini Yanga umeona morali, tumefungwa lakini hatujakata tamaa mpaka mpira ulipoisha.
Bwana Movich, mimi nikushukuru sana.
Asante ndugu yangu.
Bwana huyu ni Movich, tumezungumza hapa tangu tunaanza mpaka tunafika ukomo. Kubwa ilikuwa ni mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika ambao umechezwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Young Africans dhidi ya Al Ahly, sare ya 1-1, wametoshana nguvu. Kwenye michezo miwili hatua ya makundi, Young Africans wana alama moja mpaka sasa, na maoni yao umewasikia wananchi namna ambavyo wanakueleza kwa timu yao kufanikiwa kuvuka hatua ya makundi kwenda robo finali. Kwa yote ambayo umeyasikia. Naitwa Diego, picha na kupa Zuberi, hii ni Kitenge TV. Asante na kwaheri.